Alikiba anampoteza mke wake kipenzi. Yule pale kashakuwa upande wake wa pili. Najua katika ukishakuwa katika upande wa pili na ile ni familia. Ushaona ule mkataba na ushaona mkataba hauko vizuri. Unaweza ukafanyaje? Ukafanya discussion na mwenzio. Angefanya discussion na mwenzie. Bwana, mke wangu, kuna mkataba labda nimepata dili. Ehe. Hivi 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 na hivi. Hebu mkataba uangalie upo hivi hivi na hivi. Hata baadaye angekuja kuona Amina, ingekuwa nini? Sio tatizo.
Ama wangekuwa wameshaongea.
Ehe, wangekuwa tayari wameshafanya nini? Wameshafanya discussion na mkewe. Ehe, angesema hata angekiona kile ambacho kilichokuwa kwenye nani, kwenye picha, kwenye video, yani hata yeye kisichongeza kunini kwenda kumuumiza katika moyo wake, ila ndo amekiona kurupu, lazima moyo wake utafanyaje? Ehe, ushtuke na umie.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Itoshe kusema mwana has_billion mimi I'm so grateful kumpata Edina, ni moja wa warembo wa dim sana, especially kumweka mbele ya kamera kama hivi tunapiga naye story, ni moja kati ya vipengele vigumu sana. And finally niko na Madina,
Mambo yanaenda poa.
maisha yanaenda bwana, nguvu nyingi sana zimetumika by the way kukuleta mbele ya kamera. What's up?
Tuseme kushukuru Mungu, labda katika mapepo yale uliyoyapepea, umenipepea vizuri.
Nimefanikiwa kwenye hilo.
Umefanikiwa.
By the way, Madina, kuna story nyingi zinaendelea mitandaoni na nikasema ni lazima nimtafute mrembo ambaye of course najua anafahamu mengi kwenye haya yanayoendelea, na naomba pia leo usitufiche. Mwana has_billion ananifichaga vitu vingi kwa sababu ya ukaribu, sijui anamuogopaga Kiba, sijui anamuogopaga Niffer. Tabii leo tu nikuombe kabisa kwa ajili ya wana has_billion ufunguke. Utafunguka.
Yeah, nitafunguka.
Okay.
Baadhi, lakini naweza nikafunguka, lakini sio yote ambayo nitakaweza kufunguka.
Okay, sawa. By the way, kwa mtu ambaye hakufahamu kabisa Madina ni nani?
Mimi jina langu naitwa Madina, au wengi sana wanapenda kuniita Dina.
Dina.
Ehe, Dina, tunajua chakula cha usiku.
Oh yeah.
Chakula cha usiku tunajua kile kilivyokuwa kitamu tamu. Ehe, sasa ndio naitwa Dina. Ehe, ni mwandishi wa habari na pia ni mambo ya usanii sanii. Ehe, hivyo.
Kwa tuko kule kule.
Ya, tupo kule kule katika industry ile ile ya uandishi wa habari, ile hiyo moja.
Sawa. Kwa hiyo leo mwana has_billion kwa sababu ameniambia pia ni mwandishi, so namhoji mwandishi mwenzangu.
Haya, inabidi unioje.
Noma, noma sana. By the way, umefanya kazi nyingi sana na Alikiba na macelebrity wengine na watu wengine wa karibu. Kabla tujaingia kwenye kile ambacho kimesababisha mimi nikutafute, Alikiba unamdefine vipi? Unamuelezea vipi?
Alikiba ni mtu ni mstaarabu kwanza. Ehe, mtu ambaye ni yupo vizuri katika sekta yake yote ya management yake ambayo jinsi anavyoweza kuifanya. Pia yupo ni mtu msiri sana katika mambo yake. Hata kama unaweza kukutana naye Alikiba, unajua tunakutana naye, tunaishi nao wasanii wengi huwa tunaishi nao katika maisha, na wasanii wengi tunajua maisha yao jinsi yalivyo. Hata kama baadhi ya watu ambao wapo nje ya kamera hawawezi wakajua jinsi gani wasanii wanavyoishi, ila katika upande mwingine, yani Alikiba ni mstaarabu, pia ni mpole, na pia huwa mambo yake ya private huwa hapendi kuyasema. Hata kama unaweza mkawepo hapa, unajua kabisa kuna kitu kinamkwaza. Hata kama ukimuhoji, bwana naomba uniambie hiki na hiki, huwa hakuambii.
Ndo maana hata akiulizwa maswali ya ugomvi na Diamond huwa azungumzie.
Yani huwa hazungumzi, huwa hapendi kuweka mambo yake personal. Ehe, huwa anapenda kuyaweka mambo yake ndani kwa ndani. Ila hicho ndo Alikiba jinsi alivyo. Yaani wengi wamfahamu hivyo.
Sawa sawa. Bwana do. Okay, sawa.
Tukija kwenye maisha halisi ya Niffer, yeye kama yeye unamzungumziaje? Kwa sababu binafsi mtu akiniuliza haraka Niffer ni mtu gani, nitasema Niffer ni mpambanaji, kwa sababu unachokiona tu anaposti kazi zake za dukani na vitu kama hivyo. Lakini pia mtu anaweza akasema labda Niffer ni mtu wa karibu na Alikiba, kwa sababu tumeona juzi hizi picha ambazo zimewekwa, lakini pia na baadhi ya skendo zilizowahi kujitokeza watu wanamzungumzia kwenye upande wa yeye kujiingiza kwenye mahusiano na Alikiba. Niffer unayemfahamu wewe anaweza kawa ni tofauti na ninayemfahamu mimi, ama ambaye anafahamika pia kwa wana has_billion ambao wanakutazama kwenye exclusive interview hii. Niffer ni nani? Niffer ni yupi? Unamzungumziaje wewe binafsi na unawezaje kutuelezea pia kwa yale unayoyafahamu?
Kwa Niffer mimi naweza kumzungumzia. Niffer ni mdada mzuri sana. Na unaweza kukutana naye na ukamwelezea, bwana mimi na tatizo fulani na tatizo fulani na tatizo fulani. Niffer ni mwepesi sana kuweza kusaidia kitu. Ehe, na pia hata kama katika mambo ya ushauri, ehe, huwa sana anakushauri, bwana hivi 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 na hivi, bwana mimi biashara yangu ipo hivi na hivi, wewe umefanikiwa vipi, unajijenga vipi katika maisha ya Niffer, yani yupo hivyo. Ehe, ila katika mambo yake yani mengine, unajua mtu kuna upande wa pili. Ehe, yani kuna mtu kuna sura mbili. Kuna sura nyingine mtu kimwona unamkuta huyu ni mpore. Alafu kuna sura nyingine unakuta hapa huyu siwezi kumuingilia.
Vipi kuhusiana na mke wa Alikiba, yeye una karibu naye wowote ule ama unaweza kumzungumziaje?
Kwa mke wa Alikiba siwezi kumzungumzia sana kwa sababu mke wa Alikiba yani hatupo sana ukaribu ule, kwa sababu mke wa Alikiba sio mtu ule wa masuala ya mitandao mitandao na mambo yake, yani yupo kama mumewe, huwa haweki mambo yake ni personal, na pia huwa sio mtu sana ambaye anaishi Tanzania. Ehe, mara nyingi huwa anaishi kwao Kenya kwa sababu huwa biashara zake, kazi zake huwa anafanyia kule. Huku kama kuja huwa anakuja kwa ajili ya watoto wake pamoja na mumewe.
Kwa hiyo sio mtu sana ambaye labda huwa mna interact nao kwenye kazi zenu.
Hapana. Yaani kwa mke wa Amina hapana. Sio mtu ambaye anayeonekana onekana. Anaonekana kuonekana ovyo. Yaani kama ukimuona labda kuna tukio. Kuna tukio labda la mumewe, na hapo labda ni mara chache sana. Sio yote ambayo Alikiba anayoenda anayofanya basi na mkewe yupo nyuma kama wanavyofanya labda wasanii wengine. Lakini kwa mkewe Amina huwa hapana, yule pale kaajiliwa. Na anafanya kazi za uajiliwa, sio mtu ambaye alojiajiri yeye kama yeye.
Oh, anashikwa sana na muda mwingine muda unashikwa na mambo ya kazi.
Muda mwingine anashikwa na mambo ya kazini.
Okay. Sasa twende kwenye kile ambacho kimejitokeza, alichokiandika na ambacho tumeona pia kuna mastaa wengi wamekizungumzia na watu wengine wa media kama wewe akiwemo Sudi Brown tumeona naye pia ameandika mambo mengi. By the way, umefanikiwa kukutana na hiyo post ambayo Amina aliandika?
Ya, hiyo posti nimeiona na imenifedhehesha kwa kweli kama mimi mwanamke. Ehe, yeye ameingia kwenye ndoa, mimi bado sijaingia kwenye ndoa. Sasa na kitu kama kile pale, na mimi napata nini? Napata wasiwasi. Na mimi nikiingia kwenye ndoa, mume wangu itakuwaje? Na unajua jinsi gani sisi waandishi wa habari jinsi tulivyo. Sio yeye tu, mume wangu labda namsemea kama mume wangu. Ehe, so yeye atakuwa ana imani na mimi, ila mimi unajua mwanamke ni tofauti na mwanaume. Mwanamke anaweza kujichunga yeye mwenyewe kama mwenyewe. Anaweza akatongozwa hapo akamkatalia mtu. Ehe, na anaangalia na sekta ya mtu. Lakini mwanaume tamaa ipo nyingi sana. Muda wote mwanaume anafanyaje? Ana tamaa tofauti na mwanamke. Kwa mimi nachokiona Alikiba alichokifanya kwa mkewe is not fair. Yani sio, yani alichokifanya, yani sio. Yani yule ni mwanaume. Alafu ni msanii. Ndio najua ni msanii. Sasa katika usanii wake, yani aangalie na mambo ambayo anafanyaje, anaweza kuyafanya. Kitu hiki hapa nikikiweka katika public, watu watakichukuliaje? Alafu ameoa. Alafu wanawake unajua tukipenda, yani tumependa.
Afu tukichukia tumechukia. Afu tuna wivu sana. Yaani tofauti na mtu ambaye yule anaona huyu ni danga langu, hata atakachokifanya, yani mimi sina wivu, lakini nipo pale kwa ajili ya pesa.
Yani unakuwa hauko kwa ajili ya upendo.
Ehe, sipo kwa ajili ya upendo. Ila yule pale mume wangu tumeoana, nimekubaliana naye, amenishika kichwa, amenishika mkono, ehe, na nimeamua kumzalia na amemzalia watoto. Sasa kwa kitu kile pale, yani kwa mimi Alikiba hapo sijamsupport. Ehe, sijamsupport. Hata mimi mwanamke nimeumia sana. Kwa nini afanye vile? Na yule mwanamke Niffer alichokifanya nacho sicho. Hata kama ndio anataka kujiwekea umaarufu ule zaidi. Ehe, katika umaarufu angalia basi na umaarufu ambao unafanyaje, unaohitaji. Lakini sio ule ambao unaotembea na mume wa mtu. Na katika sheria ya dini huwa mume wa mtu yani katika sheria zingine za dini, yani ukitembea na mume wa mtu, yani unapigwa mpaka kufa. Ila katika Tanzania yetu hiyo ndo hakuna, hiyo ndo desturi. Yani popote pale, yani sasa hivi unakuja kuangalia katika mahusiano wa michepuko mingi sana, yani inatoka ndani ya ndoa. Yani tofauti na wale ambao walikuwa single au bachelor. Yani ni hivyo.
Bwana, mambo ni mazito mwana has_billion. Do. Sawa. Kuna watu wanasema ile ni biashara. Niffer ana haki ya kufanya vile kwa sababu ni biashara. Linapokuja hilo swala la baadhi ya watu kumtetea Alikiba na baadhi ya watu pia kumtetea Niffer, kwa upande wako wewe utaliweka vipi? Utalizungumzia vipi?
Kwa mimi katika upande wangu naweza kuzungumzia ndio ile biashara. Lakini katika biashara najua yule kawa barozi wa kitu fulani, na kila mtu ambaye anahitaji kuwa barozi wa kitu fulani huwa wanaangalia. Huwa wanaangalia na wanaandikishiana nini mikataba, na katika mkataba ule kila mtu inabidi ausome, na kuna vielelezo, kuna vipingamizi pale ambavyo utakafanyaje, utakavyokubaliana, vingine utafanyaje, utakavyovipinga. Sasa kama ndio ni biashara, lakini Alikiba, yani kwa mimi, yani angeangalia na maisha yake ya baadaye. Ana mtoto, ana mke. Angeangalia mke wangu mimi atalipokeleaje? Ehe. Mbali na jamii. Kwa sasa hivi kama hivyo tayari limeshamharibia maisha. Mkewe tayari kashaanza kuomba divorce. Sasa katika taraka anampoteza mke wake kipenzi. Alikiba anampoteza mke wake kipenzi. Yule pale kashakuwa upande wake wa pili. Najua katika ukishakuwa katika upande wa pili na ile ni familia. Ushaona ule mkataba na ushaona mkataba hauko vizuri. Unaweza ukafanyaje? Ukafanya discussion na mwenzio. Angefanya discussion na mwenzie. Bwana, mke wangu, kuna mkataba labda nimepata dili. Ehe. Hivi hivi na hivi. Hebu mkataba uangalie upo hivi hivi na hivi. Hata baadaye angekuja kuona Amina, ingekuwa nini? Sio tatizo.
Ama wangekuwa wameshaongea.
Ehe, wangekuwa tayari wameshafanya nini? Wameshafanya discussion na mkewe. Ehe, angesema hata angekiona kile ambacho kilichokuwa kwenye nani, kwenye picha, kwenye video, yani hata yeye kisichongeza kunini kwenda kumuumiza katika moyo wake, ila ndo amekiona kurupu, lazima moyo wake utafanyaje? Ehe, ushtuke na umie. Ehe, hata mimi ningekuwa mimi kwa mume wangu, ningeumia. Mume wangu kweli alichokifanya hiki ndicho? Ndio, kuna mikataba ambayo mnaweza mkaandikishiana. Na ile ni biashara. Lakini kuna zile sehemu ambazo utakazo kupitia nazo. Bwana, kuna biashara, bwana mfanye hivi, mfanye hivi. Ehe, lakini sio zile ambao unasema za kama ile ambayo picha ambayo inaonekana, ehe, afu yule ni mume wa mtu.
Sasa
Na katika mkewe, najua wengi sana mkewe sio mtu wa media, na wengi sana huwa hawamjui.
so mwongea.
Yani sio muongeaji, na hakuna chombo fulani, yani hata wewe mwandishi Ushawahi kumwona Amina anaozungumza katika media nyingine nani kuhojiwa?
Kuhojiwa. So mtu wa hayo mambo.
Sio mtu wa hayo mambo, ila kwa sababu ameolewa na mwanaume ambaye ni msanii, ndio ni msanii, basi angalia na mipaka yako ambayo unafanyaje, ambayo unayowekea ili sikujengee taswira nyingine ambayo tofauti ambayo ni ya mkewe. Haya, mkewe ana familia, kuna baba, kuna mama. Haya, wakwe zako jinsi anavyokuona, sema huyu mke wangu ndio, hata kama yupo katika tasnia, yupo katika ubalozi. Sasa unajua mibalozi mingi sasa unajua wana tamasha lao hili la la Samata ili ambao wanaolifanya.
Wanatanga.
Kwa mimi ninachokiona Alikiba hajafanya fair.
Kwa hiyo usingemsamehe.
Yani kumsamehe yani sidhani
Kwa nini kosa gani ambalo mwanaume akikufanyia mume wako ama mpenzi akilifanya huwezi kumsamehe?
kama hivyo kuwa na mwanamke mwingine. Makosa mengine tutakaa tutaombana msamaha, ila kushare mi siwezi. Yani hata mimi mume wangu namwambia kabisa, mimi maswala bora ufanye hivyo sijui na nisijue, yani unifiche ufanye siri nisione machoni mwangu, lakini nikiona machoni mwangu basi ujue mimi na wewe nini, yani ameishia hapo. Hata uombe msamaha kiasi gani sitaweza kusamehe. Ila kwa kumshauri labda Alikiba, yani kumshauri ajaribu kumwomba, ajaribu kumwomba mkewe msamaha.
Msamehe. Ushatuambia msamehe. Inawezekana pia.
Mie naongelea kwa moyo wangu mimi. Simuongelei Amina. Sijajua Amina na moyo gani, kwa sababu Amina na Alikiba tayari wameshafanyaje? Wameshafunga ndoa, yani hapo baraka za Mungu tayari Mungu kashatoa baraka zao. Yani wapo hivyo.
Mimi naomba niseme kwanza asante kwa sababu tumezungumza vitu kadhaa kwa kiasi fulani, nadhani wanazibini pia wamesikia, na ilikuwa ni big time sana kwangu kupata nafasi ya kuzungumza nawe.
Na mimi nashukuru sana kufanya interview na wewe, maana umefanyia kazi kweli. Sinajua sisi waandishi, yani tupo nyuma ya kamera. Sasa tukiwa katika nyuma ya kamera, yani huwa hatupendi sana kuonekana onekana, na wengi tunaandika mambo ya story story kwenye kamera. Ila hiyo yani nikupe saluti kwa kuweza kuniweka hapa na kuniangalia kwenye kioo.
Has_billion, of course, kama ambavyo umeisikia, this is my sister kabisa, mrembo Edina. Nimepata nafasi ya kuweza kupiga naye story. Nitakuwa na exclusive interview zingine mara kwa mara kila inapoitwa leo, lakini nilishakwambia kupitia sehemu ya maoni andika ni nani unatamani tufanye naye interview. Mimi nitapambana kuhakikisha kwamba nimempata, lakini pia kupitia akaunti yangu ya Instagram ambayo natumia jina la has_billion, yani has_billion, unaweza ukaniandikia maoni moja kwa moja, nitakuwa nayasoma mimi na kuhakikisha kwamba nafanyia kazi. Lakini pia kwenye peji za HBTV_hasbillion na kurasa zote Facebook, Instagram, huko pia kuna peji zao. Hakikisha pia umeenda pale umetoa maoni yako, lakini pia umewa DM kama unahitaji ufanye nao interview waambie, basi kama hiyo interview nitaambiwa nifanye mimi, basi nitaifanya kwa ajili yako. Nilikuwa na Edina leo kwenye issue ya Alikiba, Niffer pamoja na mke wa Alikiba, mama wa watoto wake, mzazi mwenza na Alikiba. Edina amefunguka mambo mengi ambayo nilikuwa siyafahamu by the way kuhusiana na Niffer. Kumbe Niffer ni msiri, eh? Lakini pia anatoa Alikiba, kumbe yale ambayo tunaona sisi waandishi wa habari, kuna mengine ni ya ziada kuhusiana na mke wa Alikiba, masuala ya kufanya kazi serikalini na vitu vingine, do inauma sana. Wewe una lipi la kumshauri Alikiba? Ametuambia mrembo wangu aombe tu msamaha. Una lipi la kumshauri pia Niffer? Na una lipi la kumshauri pia mama wa watoto wa Alikiba? Tuambie kwa njia ya comment.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.